Najua hujatarajia kukutana na video hii, lakini nipe sekunde chache ambazo zinaweza kukufanya utengeneze fedha kuanzia mwaka 2025 na kuendelea. Hakuna mtandao unaweza kukupa fedha kwa kutengeneza maudhui tu bila kona kona kama YouTube. Lakini watu wengi hawajui namna gani watengeneze maudhui, ni namna gani waandae title zao, ni namna gani waweze kuifahamu YouTube na kufikisha vigezo ambavyo YouTube wanavihitaji ili wewe uweze kupata fedha. Sasa kupitia uzoefu wangu wa zaidi ya miaka 8 kutengeneza maudhui kupitia YouTube na kusaidia mamia ya watu kutengeneza fedha na kukuza chaneli zao, nimeandaa kitabu cha soft copy ambacho kinaitwa Ifahamu YouTube Utengeneze Mamilioni. Kupitia kitabu hiki nitakupa mbinu za siri ambazo huwezi kuzipata kwa kugoogle, mbinu zitakazokuwezesha kukuza chaneli yako, kutengeneza fedha, lakini pia kupata watazamaji wanaojirudia rudia au wanaorudi kwenye chaneli yako ili kuweza kupata watazamaji. Kitabu hiki nitakiuza kwa shilingi 15,000, lakini kwa wewe mtu wangu wa YouTube nina ofa yako ya shilingi 5,000 endapo utalipia kitabu hiki ndani ya wiki hii. Na kama utalipia shilingi 15,000 basi nitakuweka kwenye group la mentorship ambalo nitakuwa nikifuatilia na kukushauri kuhusu chaneli yako mpaka utakapoanza kutengeneza fedha kupitia YouTube. Ili kuweza kupata kitabu hiki, tuma neno kitabu kupitia namba ya WhatsApp 0765535982. Kumbuka, ofa ya shilingi 5,000 ni ya wiki hii tu. Zaidi ya hapo tutakiuza kwa shilingi 15,000. Hivi ulishawahi kusikia kuhusiana na simba walioko huko Masai Mara katika eneo la Tsavo ambao walikuwa wakiacha ng'ombe na kwenda kuwatafuna binadamu? Stori hizi ni za kweli, yawezekana kwako ikawa ni kama filamu, lakini kuna mambo ya kushangaza sana. Ukisoma simulizi za Waingereza kuhusu lililokuwa koloni lao hapo zamani, yaani nchi ya Kenya, kamwe huwezi kukosa sehemu inayoitwa Tsavo. Kwa wengi eneo hili inaweza kuwa sehemu ya kawaida kabisa, lakini ukimfufua Mwingereza aliyekufa miaka 1930 na ukamtajia neno Tsavo, kitakachomjia kichwani ni mauzauza yaliyopata kutokea hapo kale. Tsavo ni moja ya eneo linalopatikana nchini Kenya ndani ya hifadhi ya wanyama inayofahamika kama Masai Mara. Wenyeji ambao asilimia kubwa ni Wamasai wanasema kuwa Tsavo ni eneo lenye historia ndefu sana na yenye kusisimua nchini Kenya na pengine Afrika kwa ujumla. Na hii ni kutokana na kumbukumbu za matukio na mabalaa yaliyopata kutokea katika eneo hilo, hasa kipindi cha ukoloni. Hapo awali hakuna aliyejua habari za Tsavo, lakini eneo hili lilikuja kupata umaarufu kwenye kipindi cha ujenzi wa reli iliyokuwa ikitokea Mombasa hadi Nairobi, ambapo kulitokea mambo ya ajabu sana yaliyohusisha simba kuwatafuna binadamu kama mishkaki. Nini hasa kilitokea? Yote nimekuandalia katika makala hii iliyoandikwa na Joseph Mayuni. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mara baada ya mkutano wa Berlin uliopata kufanyika mwaka 1884 mpaka 85, eneo kubwa la Afrika Mashariki likaja kuwa koloni la Mwingereza. Waingereza walianza ujenzi wa miundombinu ambayo itaunganisha maeneo mbalimbali. Mfano mkubwa ni reli iliyoanzia Mombasa mpaka pembezoni mwa Ziwa Victoria ambayo ilianza kujengwa katika miaka 1895. Katika ujenzi wa reli hiyo kulikuwa na mambo mengi sana ya kushangaza. Kwanza, inapata kufahamika kuwa kabla ya Uingereza kukabidhiwa koloni la Kenya, yani kabla hata ya jina Kenya kama nchi, kulikuwa na makabila makubwa yenye nguvu kama vile Wakikuyu, Wakamba na Wamasai. Kwa namna hiyo, haikuwa kazi rahisi kwa Waingereza kuanzisha utawala wao hapo, na hata baada ya kuanzisha utawala wao, Waingereza waliendelea kupata upinzani mkubwa kutoka kwa makabila hayo, na hata wakati wa ujenzi wa reli yao kulikuwa na upinzani mkubwa sana, hasa katika kupata watu watakaofanya kazi. Na hii ni kwa sababu makabila hayo yalikataa kabisa kufanya kazi ya ujenzi wa reli hiyo. Kwao kukubali ujenzi huo ilikuwa ni kama kuukubali ukoloni, na hivyo iliwafanya Waingereza watafute wafanyakazi kutoka maeneo mengine. Na kwa kuwa Waingereza walishapata kutawala huko mashariki tangu miaka 1700, walifahamu kuwa Wahindi ni wachapakazi. Hivyo mara baada ya Uingereza kuona kuwa wafanyakazi wa Kiafrika wamekuwa wagumu kupatikana, ndipo wakaamua kuwachukua Wahindi na kuwaleta maeneo ya Kenya kufanya kazi ya ujenzi wa reli. Hakika mambo yalikuwa mazuri sana katika nyakati za mwanzo za ujenzi wa reli hiyo, lakini baadaye mambo yalikuja kuwa magumu. Ugumu huu ulitoka wapi? Inadaiwa kulikuwa na mabalaa mengi sana katika ujenzi wa reli hiyo, hasa ujenzi ulipofika maeneo ya Tsavo. Tsavo ilikuwa moja ya sehemu yenye simba wengi sana. Simba hao walileta matatizo sana kwa watu waliokuwa wakifanya kazi za ujenzi wa reli. Ipate kufahamika kuwa suala la simba kula watu ni suala lililopata kuwepo tangu miaka ya zamani. Lakini kwa nini simba wa Tsavo walikuja kuwa maarufu sana na kuogopwa? Na hii ni kwa sababu kulikuwa na jambo la kipekee.
Kutoka kwenye maelezo ya vyanzo mbalimbali kama vile wazee wa Kimasai, kitabu cha The Man Eaters of Tsavo cha J. Peterson, makala ya The Man Eaters of Tsavo ya Jim Botto na filamu ya The Ghost of the Darkness ya Val Kilmer iliyotoka mwaka 1995, matukio ya simba wa Tsavo yanasimuliwa na inaelezwa kuwa walikuwa ni simba wa ajabu sana ambao walikuwa wakishambulia watu kwa namna ambayo ilishangaza sana. Katika ujenzi wa reli hiyo, kila siku wafanyakazi si chini ya 10 walikuwa wakijeruhiwa vibaya sana na wengine kuuawa na simba. Na kutokana na mauaji hayo yaliyokuwa yakifanywa na simba, Waingereza kwa kutumia jeshi lao la KAR, yani King African Rifle, walijitahidi sana kupambana na simba hao, lakini walifua dafu. Ilifikia kipindi wanajeshi walikuwa wakiwaona simba wakiwa karibu, lakini cha ajabu hata wakipiga risasi simba hao hawakuogopa, na hakuna aliyepata majibu kwa nini simba hao wamekuwa ajabu kiasi hicho. Kwa kawaida simba hupenda kuwala wanyama wanaokula nyasi kama vile ng'ombe, mbuzi pamoja na swala au nyati. Hivyo wanajeshi wa Uingereza wakiwa maeneo ya Tsavo waliamua kuwatega wanyama hao ili ikitokea simba amekuja basi aweze kuwala. Lakini cha kushangaza ni kwamba simba hao waliwaacha ng'ombe au swala na kwenda kuvamia mahema ya wafanyakazi wa Kihindi na kuanza kuwatafuna na kuachia majeraha makubwa ambayo kwa wengine yaliyosababishia kupoteza maisha. Kutokana na matukio hayo, watu wakajiuliza kwa nini simba hawa wamekuwa wakali kiasi hiki na kwa nini wanawashambulia binadamu pekee na kuacha wanyama wengine. Kukatokea maelezo mengi sana juu ya simba hao. Wapo waliosema kuwa simba hao ni mizimu ya mababu wa kale ambao wapo kwa ajili ya kupinga ujenzi wa reli hiyo, kwani suala la ujenzi wa reli hiyo halikuungwa mkono na Waafrika wengi. Na hii ni kutokana na kwamba kuanzishwa kwa ukoloni kulikuja na mambo matatu, yaani kuvunja mambo ya Kiafrika, wenyewe waliita destruction, kuendeleza mambo ya Afrika walioona yanafaa, wenyewe waliita preservation, na kuanzisha mambo mapya kwa Afrika, wenyewe wakaita introduction. Kwa namna hiyo, kuna mambo ambayo yalianzishwa ambayo makabila ya Kenya hayakuyakubali kabisa. Nadharia ya kwamba simba hao walikuwa mizimu ilidai kwamba kutokana na kwamba wakoloni walianzisha mambo fulani katika maeneo ya Wakenya, mambo ambayo makabila yaliyokuwepo katika ardhi hiyo tangu miaka 500 BC hayakuyakubali, ndipo mizimu ya mababu ya makabila hayo ilipojibadilisha na kuchukua umbo la simba ili kuweza kuzuia ujenzi wa reli hiyo. Na ikaaminika kwamba ndio maana simba hao walikuwa wakiwashambulia wafanyakazi waliohusika na ujenzi wa reli tu na si vinginevyo. Huo ndio ukawa mtazamo wa kwanza wa kwa nini simba hao walikuwa wakali na walikuwa wakiwashambulia watu pekee. Licha ya kwamba Waafrika kudai kuwa simba hao ni mizimu ya mababu wa kale waliokuwa wakipinga ujenzi wa reli hiyo, bado Waingereza walipinga kuwa simba hao si mizimu ya kale na wala hawana uhusiano wowote na masuala hayo ya mizimu, na badala yake wakaalika jopo la wataalamu wa masuala ya historia na ikolojia ili kufafanua suala hilo, suala la simba hao kula watu na kuachana na wanyama wengine. Wataalamu hao wakaeleza kuwa suala la simba hao kula watu na kuachana na wanyama wengine lilianza katika miaka 1700 na 1800, hasa kipindi cha biashara ya utumwa iliyokuwa ikipitishwa hasa kutoka sehemu za ndani na kufikishwa kwenye eneo la pwani ya Mombasa. Hapo awali simba hao hawakuwa na tabia ya kula binadamu, na simba hao walikuwa na tabia kama simba wengine katika mbuga za wanyama. Lakini huko Kenya, hasa kwenye kipindi cha biashara ya utumwa, ndipo simba hao walianza tabia ya kula watu. Kwani katika miaka hiyo ya utumwa, misafara mingi ya watumwa ilikuwa ikipita katika maeneo ya mbuga, hasa Masai Mara. Hivyo kuna mambo mawili yalitokea. Moja, kulikuwa na baadhi ya watumwa waliokuwa wakitoroka na kukimbilia mbugani, ambapo huko walikutana na wanyama wakali kama simba, wakashambuliwa na kuliwa nyama, na ndipo simba hao walipoanza kuonja nyama ya binadamu. Pili, wakati misafara ya watumwa inapita mbugani, kulikuwa na baadhi ya watumwa waliochoka na kupata majeraha, na hivyo waliachwa mbugani na wanyama wakali kama simba walipowakuta waliwatafuna, na hivyo simba hao walipata kujua utamu wa nyama ya binadamu. Na hii ndio sababu wakati ujenzi wa reli unaendelea, hasa katika eneo la Tsavo, ilikuwa ni moja ya fursa kwa simba hao kula nyama za watu ambazo tayari walishazionja. Na kutokana na wingi wa binadamu maeneo ya Tsavo, kulipelekea simba hao kusogelea maeneo hayo, kwani tayari walishajenga hamu ya nyama ya binadamu na kuacha wanyama wengine. Ndio maana ikaonekana kuwa simba hao walikuwa wakali sana na kushambulia binadamu kuliko wanavyowashambulia wanyama wengine.
Pamoja na matukio hayo kutokea, watu kuliwa na simba pamoja na matukio mengine katika eneo hilo, bado ujenzi wa reli uliendelea na ukakamilika. Lakini ilifika kipindi ambacho wafanyakazi waliamua kuondoka kwa lazima baada ya kuona simba wanazidi kula watu, huku jeshi la Uingereza likiwa hapo hapo. Na baada ya kuondoka Tsavo, walienda kuweka kambi maeneo ya Mombasa, huku wakisubiri hatima ya simba wala watu wa Tsavo. Kutokana na umuhimu wa ujenzi wa reli hiyo, Waingereza waliamua kujiimarisha na kuleta jeshi imara pamoja na wahandisi ambao walijitoa muhanga kufanya kazi hiyo, hasa kwenye maeneo kama hayo hatarishi. Na mmoja wa wahandisi ambaye alifanikiwa kumaliza ujenzi wa reli na anayekumbukwa na kupewa heshima ni Lieutenant John Henry Patterson. Alifanikiwa kuua simba wengi na kufanikisha ujenzi wa reli hiyo. Kwa muda mfupi tu alifanikiwa kuwarudisha Wahindi wote na kuendelea na ujenzi wa reli hiyo. Licha ya ujenzi wa reli hiyo kuwa na mikasa hiyo, leo hii eneo la Tsavo ni moja ya maeneo yanayotembelewa sana na watalii na kujionea taarifa na picha mbalimbali ambazo zimehifadhiwa hapo kuhusu matukio hayo. Hivyo kupitia sekta ya utalii, serikali ya Kenya inajipatia fedha nyingi sana. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.